Ataanza kusoma kwa Kiingereza
And after that, my brother will read it in Swahili.
na ataniachia pia mimi nitasoma kwa Kiswahili.
Amen.
Amen.
Thus saith the Lord, cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart departs from the Lord. For he shall be like a shrub in the desert, and shall not see when good comes, but shall inhabit the parched places in the wilderness, in a salt land which is not inhabited. Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spread out its roots by the river, and will not fear when heat comes. But its leaves will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. Amen.
Amen. Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Amen.
Amen.
So this scripture,
Kwa haya maandiko
we have seen it in the Psalms.
tuliyaona pia kwenye kitabu cha Zaburi,
We've seen it in Psalm 1,
Zaburi sura ya kwanza, ambapo Biblia inasema
where the Bible says, it is blessed
amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana,
when you trust upon the Lord. Then we shall be like a tree
atakuwa kama mti uzao matunda.
planted by the rivers. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Now I want to read another scripture.
Nitasoma pia andiko lingine,
I want to go to Matthew 21,
Mathayo 21
18 to 19.
mstari wa 18 hadi wa 19.
Amen. The Bible says, now in the morning, this is about Jesus. As he returned to the city, he was hungry, and seeing a fig tree by the road, he came to it and found nothing on it but leaves, and said to it, "Let no fruit grow on you ever again." Immediately the fig tree withered away.
Biblia inasema Mathayo 21 mstari wa 18, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele.
Amen. So you see, God don't like a tree without fruits.
Kwa hiyo tunaona Mungu hapendi kuona mti ambao hauna matunda,
Because God has created that tree,
kwa sababu Mungu anapanda mti,
but it doesn't bear fruit.
lakini huo mti ambao hauzai matunda,
What is the use of that tree?
je, huo mti utakuwa na matumizi gani au faida gani?
To look at it?
Je, tunaelewa hapo?
To cut it?
Atauchukua, ataukata.
There's no use.
Kwa hiyo sisi kama vijana,
So I want to go to Matthew 7, Matthew 7,
okay, Mathayo
17 to 20,
7:17 hadi 20
and I will read.
nitasoma.
Even so, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Therefore, by the fruits you will know them.
Biblia inasema Mathayo 7:18 17, Biblia inasema vivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua.
Amen.
Amen.
So for a tree to receive fruits,
Kwa hiyo mti ili uweze kuwa na matunda,
what does it need to do?
je, tunatakiwa kufanya nini?
It first needs to grow.
na unatakiwa kukua.
So, this is not my first time in Tanzania.
Hii si mara yangu ya kwanza kuja Tanzania.
I picked a lot of fruits from trees.
Ameona kuna miti ambayo ina matunda makubwa
So do I like ubuyu, I like nanasi, I like embe.
kama vile ubuyu, anapenda nanasi, anapenda embe, anapenda.
I love it. But for us as Christians,
Lakini sisi kama Wakristo,
what are our fruits?
je, matunda yetu yako wapi?
Because the Bible says we need to be fruitful.
Kwa sababu Biblia imesema kwamba tunatakiwa tuzae.
But can I grow a mango?
Anaweza kapanda embe,
Can I grow a pineapple?
anaweza akapanda nanasi.
No, it's not possible. So what the Bible says in Galatians 5:22, Galatians 5:22,
Wagalatia,
the Bible says, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such there is no law. Amen.
Biblia inasema Wagalatia 5:22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen.
Amen.
So these are the fruits of the tree that God desires from us,
Haya ni matunda ambayo Mungu ametupa
to be fruitful.
kuwa tunazaa matunda.
But how do we get there as Christians?
Lakini ni kivipi tunaweza tukawa ni watu wa kuzalisha matunda?
So I checked what does a tree need to grow?
Kwa hiyo nimeangalia ni aina gani ya miti ambayo tunatakiwa kuipanda.
And there are three major factors in the growing of a tree.
Amen.
There are three major factors, so there are three important things for a tree to grow.
Okay. Kuna vitu vitatu ambavyo vya muhimu ili mti uweze kukua.
So, one, water.
Cha kwanza ni maji.
A tree needs water.
Mti unahitaji maji.
Two, good soil, good ground.
Cha pili, udongo mzuri.
And three, it needs exposure to sunlight.
Na cha tatu, huo mti unatakiwa uweze kupata mwanga wa jua.
So let's see how this works for us as Christians.
Ngoja tuone sisi kama Wakristo inakuwaje.
The Bible says we have to need that constant flow of water to be blessed.
Biblia inasema, yes.
So the Bible says we need to have a constant flow of water to be blessed, right?
Biblia inasema kwamba tunatakiwa kuwa na kama mti ambao unahitaji maji, na sisi tunahitaji hayo maji tuweze kukua.
So Jesus says in John 7:38,
James, John.
John, yeah.
Tuangalie kitabu kwenye
John 7:38.
Luka 7:29. I mean Yohana 7:29.
Jesus says, he who believes in me, as the scripture has said, out of his belly shall flow rivers of living water. Amen.
John.
John 7:38.
Biblia inasema mimi namjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma.
You can read it in Swahili.
Yes. Mimi namjua.
7:38. 7:38.
38. John 7:38. John 7:38, Yohana 7:38. Biblia inasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Amen. So the first thing we see that we need is Jesus.
Kwa kitu cha kwanza tunaona kwamba tunachokihitaji ni Yesu.
If we believe in Jesus,
Kama tutamwamini Yesu,
out of our belly shall flow, out of our belly shall flow, out of our belly shall flow rivers of living water.
yes.
That's what the scripture says.
Okay. Anasema kwamba tukimwamini Yesu sasa, manake ile mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake.
Amen.
Amen.
So this is what we need.
Kwa hicho ndicho tunachokihitaji.
We need the Holy Ghost to grow.
Tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kukua,
Because rivers of living water
kwa sababu maji yanayotiririka
is meant as the Holy Ghost.
ambayo yatatusaidia sisi tuwe na Roho Mtakatifu.
So now we have water.
Kwa hiyo sasa tuna maji.
The second part,
Pointi ya pili,
we need good ground for us to grow.
tunahitaji udongo mzuri ili tuweze kukua.
So I want to go to Colossians 2, 6 to 7.
Tutaangalia Wakolosai wa pili, Colossians 2, mstari wa First Corinthians 2.
2, 6 to 7. 6, 7. Kolosai
Kolosai mstari wa pili 6 hadi 7.
2, 6 ni 7. Amen. As you therefore have received Christ Jesus the Lord, so walk in him, rooted and built up in him, and established in faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving.
Biblia inasema, basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Hallelujah. Amen.
Amen.
So the Bible says we need to be rooted in Christ.
Biblia inasema kwamba tunatakiwa tuwe kwenye shina katika Yesu, shina katika Yesu kama mti ambavyo unakuwa.
When you see outside, you see a tree, a small tree.
Nikiangalia pale nje nakutana na mti mdogo.
What happened when you pull it out?
Je, kitatokea nini kama ule mti nitautoa nje?
You will see some roots, right?
Tutaona baadhi ya mizizi.
So what with us as Christians?
Kwa sisi kama Wakristo,
If somebody tried to pull us out,
kama mtu atatutoa nje,
if somebody tried to test us,
kama kuna mtu atataka kutujaribu
this can happen with your family, on school, on your workplace, even in traffic.
katika maeneo mbalimbali kama vile shuleni au katika familia,
People can test you.
watu wanaweza kukujaribu.
But it is for us as Christians,
Lakini kwa sisi kama Wakristo,
as followers of Jesus Christ,
kama wafuasi wa Yesu Kristo,
to show that our roots are in Jesus Christ,
tunatakiwa kuonyesha kwamba mizizi yetu sisi ni Yesu Kristo.
to show joy,
Natakiwa tuonyeshe tuwe na furaha, tuwe na upendo, tuwe na utu wema.
to show love, to show patience. All these things is very important for us
Hivi vitu ni vya muhimu sana kwa sisi, kwa sababu bila hivyo
because we are not normal. We are not like the same people out there in the world
hatuwezi kuwa watu ambao tuko nje ya mizizi.
who give their lives to money, to alcohol, to club.
Maisha yetu yanakuwa ni watu wenye wa kuhitaji pesa, watu wa kutumia vilevi.
So they have to look at us. We have to set an example for them.
Lakini tunatakiwa tuwe kama hii mifano ambayo tulisema, tuwe na watu wa furaha.
They have to see our roots are deep rooted in Christ.
Wanatakiwa wao watuone kwamba maisha yetu yameshikana kwenye mzizi wa Yesu Kristo,
Because the Bible says we have to be fruitful, right?
kwa sababu Biblia imesema kwamba tunatakiwa tuzae matunda.
But do we want to hide our fruits for ourselves?
Yes.
Do we want to hide our fruits for ourselves? Do we want to hide it, not show it?
Lakini hatuwezi tukaficha matunda yetu.
Or do we want to show it to the world?
Lakini tuna matunda yanatokea kutokana kwamba tumeshikana katika mizizi.
So now we have water, is the Holy Ghost.
Lakini sasa hivi sasa tuna maji kama Roho Mtakatifu.
We have to be rooted in Jesus Christ.
Tunatakiwa tushikamane kwa Yesu Kristo.
And the third point for a tree to grow
Lakini pointi ya tatu ili mtu aweze kukua ni mwanga wa jua.
is sunlight. Hallelujah.
Haleluya.
I want to go to 1 John
Nitakwenda kusoma Yohana wa kwanza,
1:5.
First John.
1 John 1:5.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5.
And the Bible says, "This is the message which we have heard from him and declared to you, that God is light and in him there is no darkness at all."
Biblia inasema,
Hallelujah.
na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Amen.
Amen.
I want to go to John 8:12.
John.
8:12.
Tutaangalia Yohana 8:12.
Then Jesus spoke to them again, Saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Amen.
Biblia inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Amen. I want to have one more scripture with you guys about the light, because it's very important that we receive this today.
Nitakuwa na andiko moja zaidi kuhusiana na mwanga au nuru.
Matthew 5:14, 16.
Mathayo 5:14 hadi 16.
For the Bible says, "You are the light of the world.
Biblia inasema,
A city that is set on a hill cannot be hidden. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it gives light to all who are in the house. Let your light shine, so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven." Amen.
Biblia inasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen.
Amen.
So for us as Christians,
Kwa sisi kama Wakristo,
we go to church on Sunday,
najua tunaenda kanisani Jumapili, ambacho ni kitu kizuri.
which is very good. Maybe Friday night we pray through the whole night, which is very good.
Muda mwingine Ijumaa kwa ajili ya mikesha ni kitu kizuri.
But when does the world see our fruits?
Lakini inapokuja kwenye kipengele cha kuwa watu wenye matunda,
The Bible says you are a light.
Biblia inasema ninyi ni nuru.
You are a light. You are the light of the world.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
A city that is set on a hill cannot be hidden.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
So that means that people look at us.
Kwa hiyo ina maana kwamba watu wanatuangalia sisi.
What if you have other people that look at us, people from the world?
Kama kuna watu ambao wanatuangalia sisi kutoka watu wa mataifa,
And we as Christians, we get angry.
lakini sisi tunaweza tukawa tunakasirika, tukawa ni wanafiki.
We get jealous. These things is not for them to be inspiring to follow the Lord Jesus Christ.
Hivi vitu haviwafanyi wao waweze kuwa wafuasi wa Kristo.
But when they look at us
Lakini wakituangalia sisi
and they try to anger us,
na wanajaribu kutujaribu sisi pia.
they try to seduce us, seduce, like seducing.
Wakijaribu kutukaribia,
They try to betray us,
wanataka kutusaliti, lakini sisi tunaonyesha upendo, tunaonyesha utu wema,
and we show them love. We show them patience. We show them our good fruits.
tunaonyesha matunda mazuri.
This is when
Hii ni pale
we lead people to Christ.
ambapo tutaongoza watu kwenda kwa Yesu,
Because light attracts.
kwa sababu mwanga unavuta.
There's no darkness in the light.
Hakuna giza kwenye mwanga.
So we have to set an example
Kwa hiyo tunaweza tukawa na mifano katika maeneo ambayo tunaishi, shuleni,
on our workplace, on our school, for our children.
kwa watoto wetu.
Amen.
Amen.
So the instructions are very clear. It's very clear what the Bible says.
Kwa hiyo maelekezo yamenyooka katika Biblia.
We have to be connected to the Holy Ghost, that is the water.
Tunatakiwa kujiunganisha kwa Roho Mtakatifu kama maji.
We have to be rooted in Christ.
Tunatakiwa mizizi yetu ishikamane kwa Yesu.